Sasa kulikuwa kuna zile mbingi ambazo wanazengo walikuwa wakizungumza mengi sana kuhusiana na GIGY Money, Gigi ni Kiki, mamake na Myra, baada tu ya kutembelewa na mzazi mwenzake nyumbani. Hapa namaanisha Mo J alipokwenda kumtembelea mwanaye Myra, kukaibuka maneno mengi sana. Kuna watu wakawa wanasema kwamba Mo J pamoja na GIGY Money sasa hivi mbona wanataka kurudisha yale mapenzi yao. Gigi bwana ameamua kusalenda na ameamua kurudisha moyo nyuma, na sasa hivi anataka tena kurudisha mapenzi yake kwa Mo J. Haya maneno tulisikia wanazengo wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii, mpaka kitani pia wanazengo walikuwa wakizungumza hivyo. Sasa leo bwana, kwenye pitapita zangu niliweza kutembelea ukurasa wa GIGY Money sehemu fulani panaitwa Insta Story pale, nikakutana na video clip ambazo GIGY Money aliweza kuziposti kwenye ukurasa wake huo wa Instagram hapo Insta Story, yani ni kama status fulani hivi, zile ambazo tunaziwekaga WhatsApp. Sasa kwenye Instagram hizi pia ni kama status tu ambazo tunaziwekaga pale Insta Story. So GIGY Money aliweza kushare na sisi hizi video baada ya kuziweka katika ukurasa wake wa Instagram, akitujuza kwamba huyu ndo baby wake, na kama unavyoona hiyo video ya kwanza ambayo inapita kwenye screen yako ameandika my heart, ina maana kwamba ni mtu ambaye yuko ndani ya moyo wake, mtu ambaye anamkubali, mtu ambaye ana wish kwamba siku moja aje kumuita mume au amuite baba watoto. Kwa hiyo hayo ndo ambayo GIGY Money bwana ameweza kutujuza. Hebu tuzitazame hizi video clip ambazo GIGY Money aliweza kutujuza kupitia ukurasa wake kwamba huyu ndo shemeji yetu kwa hivi sasa. Hizi hapa. Sasa bana, hizo ndo video ambazo GIGY Money aliweza kutupostia kwenye ukurasa wake wa Instagram akitujuza kwamba huyo ndo shemeji yetu wa hivi sasa. So kama yale maneno ambayo wanazengo walikuwa wakizungumza kwamba GIGY Money anataka kurudisha majeshi kwa Mo J. GIGY Money sasa hivi ameamua kusalenda bwana na kurudisha moyo nyuma, na sasa hivi anaanza kujipenyeza penyeza kwenye penzi la Mo J. Wanazengo walikuwa wanazungumza haya maneno hapo nyuma kidogo, muda mchache baada ya tu kuona video clip ambazo zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Mo J akiwa nyumbani kwa GIGY Money, ndo hayo maneno yakazuka. Sasa Gigi bwana ameamua kama kukata mzizi wa fitina hivi, kutoa vile virongwambi na virokwapi vya wanazengo kutokana na yale ambayo walikuwa wanasema bwana. Gigi ameweza kutupostia shemeji yetu ambaye yuko naye kwa sasa hivi, na kama unavyoona Gigi anavyozidi kujibebisha kwa huyo jamaa, anaonekana kwamba kuna kitu ambacho anaenjoy sana akiwa na huyu mshikaji. Wewe una lipi la kuniambia kuhusiana na shemeji yetu mpya kutokea kwa GIGY Money, Gigi ni Kiki, mamake na Myra? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele mwanangu, ili mradi kuzipata zile notification zote ambazo zinakuwa zinatokea hapa hapa ndani ya kiwanda cha habari, kiwanda cha michezo, kiwanda cha burudani, anamaanisha BONA. Hii ni Bona TV. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi sana, me and you, kokote ambako tunasikilizana, ukiwa Malawi, ukiwa Rwanda, ukiwa Kenya, Kampala, South Africa, Marekani, kokote ambako uliko mwanangu, sisi tunakufikia kokote pale ambapo upo. So shout za nguvu kwa wale ambao tayari wamesha subscribe kule YouTube. Shout za nguvu kwa wale ambao wametufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, kwa sababu tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kokote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. On MRC niita Vida Mswahili, Vida Mswazi, ukiniita mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini inakuwa vyedi zaidi ama nini? Good day wanangu.